Kuvunja madhabahu zinazoshikilia hatima yako na tafsiri za ndoto zilizokwamisha au zilizozuia kufanikiwa kwako. Na bila kuchelewa, nataka nianze kuzungumzia madhabahu, alafu nieleze kazi ya madhabahu, alafu nitaeleza mifumo mikuu miwili ya madhabahu, alafu nitaeleza juu ya aina sita za madhabahu. Na madhabahu kama tunavyojua ni mahali ambapo au ni sehemu iliyoinuliwa juu ya mji au juu ya nchi kwa kazi ya kutoa ibada juu ya Mungu au juu ya miungu. Kwa hiyo kazi moja ya madhabahu ni sehemu ya kutoa ibada juu ya Mungu na juu ya miungu. Lakini hiyo sehemu lazima ni sehemu iliyoinuliwa juu ya nchi au juu ya mji kwa kazi ya kutoa ibada juu ya Mungu au miungu. Lakini tafsiri nyingine ya neno madhabahu ni sehemu iliyotengwa kwa kazi ya kutoa dhabihu au sadaka, au ni mahali pa kutolea maamuzi kati ya watu wa mji au nchi juu ya tatizo au pigo lolote lililopo au pigo linalokuja, na kutafuta suluhu dhidi ya maisha ya watu wa eneo husika. Haleluya, haleluya. Lakini tafsiri ya tatu ya neno madhabahu ni mahali pa kuabudia. Kwa kifupi, kwa madhabahu ni mahali pa kuabudia. Inategemea ni Mungu yupi anayeabudiwa katika hiyo madhabahu. Sasa tuangalie kazi ya madhabahu. Kazi za madhabahu zipo nyingi, lakini nitaeleza kazi chache ambazo zinahusiana kabisa na madhabahu moja kwa moja. Kazi namba moja ya madhabahu ni kutetea. Kwa hiyo madhabahu inapokuwa imejengwa mahali, kazi yake ni kwa ajili ya kutetea. Inatetea nini? Inatetea watu wa eneo husika wanaohusishwa na hiyo madhabahu. Lakini kazi ya pili, madhabahu inafanya kazi ya kulinda. Inalinda nini? Inawalinda watu wa eneo husika au watu wanaohusiana na hiyo madhabahu popote walipo, popote wanapokwenda. Itafanya kazi ya kuwafuatilia na kuwalinda. Inawalinda dhidi ya nini? Dhidi ya mashambulizi ya maadui au dhidi ya hila zinazoweza kujitokeza katika maisha yao. Lakini kazi nyingine ambayo ni jukumu lingine la madhabahu ni kutoa hukumu au ni kuhukumu. Kuhukumu maana yake ni nini? Kuhukumu ni kutoa maamuzi, kufanya judgment juu ya watu wa eneo husika kwa jambo linalohusiana na maisha yao dhidi ya wao kwa wao au wao na Mungu. Kwa hiyo ni mahali pa kufanya hukumu, kutoa maamuzi juu ya mambo yanayohusiana na wao kwa wao au wao na Mungu. Lakini kazi namba 5 ya madhabahu ni kupatanisha. Kwa hiyo inafanya kazi ya kupatanisha watu kwa watu au watu na Mungu wa hiyo madhabahu. Kama uko hapa sema amen. Lakini madhabahu zinapojengwa huwa kuna mifumo mikuu miwili. Na hii mifumo miwili mikuu ya madhabahu inahusiana na mazingira yaliyoko katika eneo husika kwa watu wanaojenga hiyo madhabahu. Na mifumo mikuu ya madhabahu namba 1, mfumo wa kwanza ni madhabahu ya muda mfupi, lakini kuna mfumo wa pili ambao ni wa madhabahu za muda mrefu, kwa maana ya madhabahu za kudumu. Hiyo ni mifumo mikuu miwili ya madhabahu. Na haya tuliyaona hata kwa wana wa Israeli wakati walipokuwa wanatoka Misri kuja Kanaani, Kuna madhabahu walizojenga jangwani. Zile madhabahu zilikuwa ni madhabahu za muda kwa sababu ya mazingira waliokuwa nayo. Lakini walipofika katika nchi ya Kanaani walilazimika kujenga madhabahu za kudumu. Haleluya. Madhabahu za muda mfupi, hebu tuziangalie ni madhabahu za namna gani. Madhabahu za muda mfupi ni madhabahu zinazojengwa kwa matumizi ya muda mfupi tu na hutumika hasa pale wahusika wanapokuwa mbali na madhabahu ya asili. Tunaposema madhabahu ya asili, maana yake tunazungumzia madhabahu zilizofanya au zilizohusika kwenye eneo la kufanya patano kati ya Mungu au miungu na hao watu kulingana na makubaliano yaliyofanywa na baba zao katika vizazi vilivyopita. Kwa hiyo zile madhabahu za asili ni madhabahu zenye ahadi ya kudumu. Haleluya. Na lengo la kujenga au kujengwa kwa madhabahu hizi za muda mfupi, namba moja ni kuwavusha watu kulingana na nyakati za hatari, hasa wakati wa vita, mapigo yanayojitokeza kama vile tauni au majanga na kadhalika. Kwa hiyo madhabahu hizi hujengwa kwa kazi ya kuwapatanisha watu na vizazi vipya vinavyokuja na vizazi vya zamani vilivyohusika katika kutoa hiyo madhabahu, zile madhabahu za asili, kwa maana ya madhabahu za kudumu za asili za kale kwa lugha nyingine. Kwa hiyo hizi madhabahu za muda mfupi huwa zinafanya kazi ya kuwapatanisha watu na Mungu wao au miungu yao na watu wa vizazi vya kale kulingana na makubaliano yaliyofanywa na hao watu wa kwanza kwa Mungu au kwa miungu yao. Lakini jambo lingine huwa ni kuimarisha agano la zamani na agano jipya. Maana yake agano jipya linapofanywa na wale watu wa sasa kulingana na agano la zamani lililokwisha kufanywa, huwa kuna mahusiano kati ya patano la kwanza la zamani la mababa na agano jipya linalojengwa na watu wa kizazi kinachofuata.